Usijidanganye, hakuna mtu aliyeitwa na Mungu yeye peke yake. Mungu ameita watu kwa namna mbalimbali. Tazama hawa watu ambao inaonekana hawajaitwa na Mungu, jinsi wanavyofanya kazi ya Mungu. Wamehubiri kwa gharama zao, wamefanya kazi kubwa kwa kutumia pesa na nguvu zao, wamempa Mungu faida. Kila mmoja ameitwa na Mungu, na Mungu anapowatazama anaona ya kwamba ni wa muhimu sana kuliko hata yule ambaye anahisi kwamba ameitwa. Wale ambao wameitwa, mioyo yao ni mioyo ya kumjaribu Mungu kila wakati. Mungu anataka kuwa awatumikishe na wao wanaleta migomo, lakini wale ambao wanaonekana hawajaitwa wako spidi, wana hatua kubwa ya kumtumikia Mungu. Tazama, nikupe tu historia ndogo. Tazama hao ambao wamesoma, ambao wamejiajiri, hususan hata walimu kwenye shule binafsi. Anaweza akajitolea. Mimi ni mwalimu wa kujitolea, akaenda kujitolea serikalini. Wakati wa kuajiriwa, nafasi zinapotolewa, unajua kinachotokea ni nini? Wanauliza, umefanya kazi kwa muda gani hii kazi? Umefanya kazi kwa muda gani? Anasema nina miaka 10 nimejitolea. Sasa huyu ndo anayefaa. Mungu anaona hao watu waliojitolea wanafaa sana kuliko wale walioitwa, kwa sababu watu hawa walioitwa wanajivuna sana, na hawa watu ambao wamejiita wanafanya kazi kwa nguvu sana, baadaye wanakubalika na Mungu na wanapata kibali kikubwa kwenye maisha ya utumishi.